So hello guys, we are back na okay, Dangulo hayuko, ametoka kuendea Mama Chelsea kwa sababu Mama Chelsea amepiga simu akasema juu huku. So
Saseni, hope mko poa, vitu zimekuwa soft nini nini. Mama ameendewa, so I hope akikuja kila kitu itakuwa tu fine, itakuwa poa. Na ningependa tu ku thank God na pia guys wenye mna watch, ningependa kuambia asanti for the support, love nini na kila kitu. So ningependa tu kuwa show mi nawapenda sana, na pia shosh, ningependa tu kuambia asanti.
Karibu.
Umetulea, umetuonyesha vile unatupenda, taka tukuwa na wazazi hiyo time. Yani umetuweka tukafeel kaa wewe ndio parents wetu, lakini ningependa tu kuambia tu asanti.
Asante. Asante.
Mungu akubless.
Amen, amen.
So remember kusubscribe kwa Dangulo Official na tuta feel fiti mkifanya hivyo. Support yenye mmetuonyesha ilikuwa tu poa. Si tunashukuru. By the way, Shosh, si tunakupenda sana.
Asante.
Juu ndio umetuonyesha love ya mothers, juu sisi tujalelewa kama watoto wengine. Hatujai experience hiyo love ya mom. So asanti.
Nimeshukuru.
Sasa hiyo mimi ndo tulikuanga nayo. Tukiongojanga tu Dangulo.
Okay.
Akam.
Okay.
Na Mama Chelsea.
Na mimi nataka kusema asanti kwa sababu nimeishi na nyinyi. Na sijawahi ona ati nyinyi si watoto wangu. Mumekuwa watoto wangu, nimewapenda. Na ile kitu nitawaomba hata Kelsey mama yako akikuja, umuonyeshe tu upendo. Usikumbuke yale yamekufanyia. Na pia mimi bado ni shosho yako, nitaendelea kukupenda. Na nise na wewe, hata wewe nitaendelea kuwapenda. Ukisikia mtakaa na mimi, si tutakaa na nyinyi? Kwa sababu mimi nawapenda sana. Najua nyinyi ni watoto wangu wazuri, mnanisaidiaga, hata naonaga niko na kila kitu.
Pia sisi.
Sijai kosa mtu wa kunichotea maji, sijai kosa mtu wa kuniendea dawa saa ile hata niko chini. Naonaga mkiwa watoto wazuri. Kwa hivyo muendelee kuwa na hiyo heshima. Na hata kila mtu akipata mama yake, tena muwe na hiyo heshima, si ndio? Vile nimewalea vizuri. Nyinyi ni watoto nimeonyesha njia ya Mungu na mnaendaga hata church, si ndio? Kwa hivyo muendelee hivyo na mjue maisha inaendaga hivyo, si ndio? Si hata nyinyi sasa mko na story ya kuambia watoto wenyu wakati mtafika kuolewa. Juu nawabariki, nimewaombea baraka.
Amen.
Na mtakuwa matajiri.
Amen.
Hata hamutaamini mkikuja kuangalia shosho yenyu. Lakini hata mkitajirika, si mtajua hiyo utajiri ilitoka wapi? Kwa hivyo mkuwe tu watoto wazuri na nawapenda sana.
Pia sisi.
Yote mumepitia hiyo, achaneni nayo, hiyo ni hali ya maisha. Na tutafurahia.
Na hope tu si tutaenda nini, tuta pass through nini. Hata kama nimemaliza shule nilikuwa nimepatana na a sad story. Na hope itakuwa tu poa. Juu kila kitu ina happening with a reason. Maybe hiyo ilikuwa ina happen ndio tukuje kujua parents wetu. But ilitufunza lesson pia. So si tuna thank God bado. Sasa mi kenye naomba tu ni mama niitikie tu. Juu si feel poa bado nikijua ananikataa. Hata nilikuwa nimekataa kukam na huku. But Dangulo aliniambia nikam. Nikaona haina haja nimlet down na pia amenisaidia place kubwa.
Ni kweli.
Juu kaa si yeye. Nini babu angejulikana tabia zake. Kaa si Dangulo pia singejua kina mama. So mi nasema tu ni asanti kwa Timu yote ya Dangulo juu vile wametupiga support kutoka hiyo scene ifanyike.
Mm. Mm. Mm.
So tunasema tu ni asanti.
Nayo kila kitu inafanyaga na sababu. Kulikuwa na sababu. Kwa hivyo, karibu, karibu.
Ode, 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 ode.
Nimekuja. Karibuni. Kwani hata kusalimiana usalimiani? Eh? Bado umekuja hapa kama umekasirika?
Sijakasirika mama.
Na ni kwa nini hujasalimiana? Kwa nini hujasalimiana?
Juu mlinionyesha hamnipendi na mimi nikazoea hiyo maisha.
Lakini ni vizuri ujue umekuja kwangu, kwa sababu hata kama hatukukuonyesha, tulikuonyesha hatukupendi aje sasa.
Mama, hamkuwa mnanipenda.
Kwa nini?
Ulikuwa unataka nifanye aje? Mlinifukuza. Ningefanya aje?
Lakini wacha nikuambie msichana wangu,
Hamkuwa mnanipendanga wewe na baba.
hatukuwa tunakupenda ni ukweli, lakini wacha niseme ni ukweli, lakini mimi najua mimi ni mama na mimi nakupenda kama msichana wangu. Lakini kuna kitu moja, hata kama ulikosewa na mama yako na baba yako, augeenda hivyo kuniachia mtoto wa miaka 2. Saa hii mtoto wako ako na miaka ngapi? Hata ukipatana naye kwa njia huwezi mjua. Huyu mtoto wako anajua mimi ndio mama yake. Unamjua? Hmm? Kwa hivyo hata kama ulienda, augeenda kabisa.
Sikuenda kabisa, nilikuwa nirudi.
Eh?
Nilikuwa nirudi.
Eh. Na saa hii.
Sasa venye baba alinifukuza ningefanya nini?
Mhm.
Kushinda akinipigia makelele kila siku niende niolewe, niwalete mjukuu
Mhm.
We,
mwingine.
Mhm.
sasa hata ui.
Mhm.
Manze, ona.
Eh.
Mimi hata sijajua mlikuwa mmekasirikiana hivyo.
Mhm.
Hmm? Mami, kuna kitu nasikia yeye mko mnapenda msichana yenyu.
Yo. Mm.
Kwanza before hata tuendelee guys. Before hata tuendelee. Unajua kuna vitu zingine pia mbele ya watoto mkiendelea kuongea ndio zinapatia watoto stress mingi.
Mhm. Ni kweli.
Unaona?
Mm.
So cameraman, sijui kama tunaonekana tuonekani wote, just songa tu nyuma kidogo ndio tuweze kujua hapo iko sawa.
Mm.
So mami, first thing
Mm. Mhm.
naona tu hapa kunahitaji maombi because huyu umekuja na ile hasira yako ya kitambo ya ile kitu ambayo ilifanyiwa.
Ni kweli. Mhm. Mm.
Wewe naye pia umeadmit ya kwamba ni ukweli hamkuwa mnampenda, na unajua unaongea hiyo mbele ya mtoto.
Mhm.
Unaona, which is not good.
Mhm.
Mami, uliniambia kwamba huyu ni msichana wako.
Ni msichana wako. Mm.
Msichana wako hivi.
Eh, kabisa.
Na kunaenda aje ya kwamba unamwambia tu live manzee hamkuwa mnampenda?
Unajua ile kitu ya kwanza imenikasirisha. Okay, singetaka kuongea hivyo hawa watoto wakiwa hapa. Lakini ile design ameingia nayo ndio imefanya nikasirike. Kwa sababu aliniachia huyu mtoto akiwa na miaka 2, na vile alimuacha, badala akuje aone, aingie yani na heshima kama kwa wazazi wake anakuja. Naye anajua juu hata kama hakujagi, ye anajua anajuaga vile inaendelea. Alijua baba yake tuliachana na yeye. Kwa hivyo mimi nilibaki nishachapwa juu ya hawa watoto. Sana sana huyu mtoto wake. Lakini yeye badala aingie na ile heshima ya kuonyeshana mama yake amefanya kazi, si unaona bado ameingia na ile ukali. Kwa hivyo mimi sikuwa na shida, lakini ni vile tu ameniingilia.
We. So mami, okay, pole sana kwa sijakwambia kwamba unakuja kuongea na mama yako. Sikutaka juu ningejua ningekwambia hivyo, niko sure ungekuja, si ni kweli?
Ni kweli.
Hata mzee peke yake ulikuwa unasema hata huwezi onana na yeye. Sijui kama unaweza tueleza ni kitu gani kinafanya mpaka wa sasa unachukia mama yako bado unachukia baba yako. Sijui ni kitu gani. Alafu pia bado utanijibu swali. Kwanza hebu nijibu kwanza hii swali nimekuuliza because sielewi. Nimekuleta kwa mama yako, nafaa kuwa na ile furaha ya kwamba hey, this is my mom, Hata kama alikukosea, unajua mama ni mama. Hata kama alikukosea, kuna mahali pia uongo unamforgive. What happened?
Unajua kitu ilifanyika ni nini? Wazazi wangu hawakunipenda. Hata wewe mwenyewe umesikia akisema hawakuwa wananipenda. Kila saa wanashinda wakinifukuza, wakiniambia niende niolewe, kazi yangu ni kukaa pale, hakuna kitu nawasaidia nayo. Unaona? Nilipowaambia niende na mtoto wangu wakakataa. Ningefanya nini? Unakaa pale unabaguliwa. Mimi hawakunishow ile love ya mzazi wanaoneshanga mtoto wake. Na ikafika pahali ikabidi pia mimi ni decide kutoka.
Sasa nikuulize, okay, ni sawa ulidecide kutoka, which is not bad. Unajua wanasemanga sometimes mtu kupunguza hasira, mtu hutoka, si ndio? Ukitaka ukiona mtu mwenye amekasirika na akatoka, huyo si ati ameenda amekasirika akatoka akaenda. Amekasirika ameenda kupunguza hasira. Which is not bad, ulifanya kitu mzuri, ulikasirika ukatoka. But wewe ulitoka ile, sijui ulitoka kwenda kuoleka ama ulitoka kwenda kufanya nini?
Mimi nilitoka ndio nikuwe na peace of mind, alafu tena niende nitafute kazi, nitafutie watoto wangu, nikuwe na kwangu, nichukue watoto wangu niishi nao.
Ile
Unaona, kwa ile harakati ya kutoka ndio nikapata, nikaolewa tena. Hivyo ndio ilifanyika.
kuolewa tena. So ile ombi lenye walikuwa na kuombea uoleke,
Nikafanyika.
baadaye likakuja likafanyika, but wewe hukutoka kwenda kuoleka.
Mimi sikutoka kwenda kuoleka.
Ulitoka kwenda kutafuta kazi. Na kwani kunaenda aje? Juu sielewi. Okay, I'm sorry to say this na Chelsea. Nataka kuuliza ya kwamba kwani Chelsea alipatikana kivipi? Kwani alipatikana before uoleke ama alipatikana, sijui kama unaweza tueleza, maybe wewe ndio mama yake unajua.
Nilipata Chelsea nikiwa kwetu. Sikuwa nimeolewa. Ndo babangu akaanza kuwa na kisirani na mimi.
Na hata
Wapie ulikuwa shule.
Nilikuwa shule, that is. Nilikuwa shule, ndio hapo kisirani ikaanza.
so hapo ndio mami na dadi wakakugeuka.
Wakaanza kunigeuka.
Ni mami ama ni dadi?
Ilianza na daddy. Na ikafika point mpaka mom haezi ni support, pia yeye akaungana na yeye. Wananisomea kila saa. Nimepata mtoto nikiwa shule. Niende nitafute kwangu, niende niolewe, niwaletee wajukuu. Unaona?
So hiyo ndio ilikuwa big issue. So hata big issue before upate mtoto hakukuwa na shida.
Hakuwa na shida.
Mami, why mkuwe na hiyo nini, na hiyo hasira? Why ukuwe na hiyo hasira? Na before mtoto apatikane, before apate mtoto akiwa shule, hamkuwa na hiyo hasira yenye mnamwambia kwamba aende.
Kitu ya kwanza alikatalia shule. Unajua sasa alipata mimba akiwa shule. Sasa hiyo kitu, unajua mtoto akikosea, mzee anarudiaga mama. Sasa mimi nyumba yangu ikaanza ni kelele kila saa, nikiambiwa sijafundisha mtoto wangu. Sasa vile niliambiwa hivyo na yeye akawa ni kichwa gumu. Mimi hata nikimuongelesha haoni kama ni mama anaongea. Kwa hivyo kama sasa ningefanya nini? Pande hii ni mzee, pande hii ni yeye. Kwa hivyo hata singeweza kumtetea hata kidogo. Sasa nikamwambia kama unajiona umefika mtu wa kuolewa, vile baba yako anasema, toka uende ukaolewe ndio na wewe ujue kulea watoto wako na ujue kuishi maisha yako. Kwa sababu hatuwezi kaa bibi wawili kwa nyumba. Kwa sababu kama mimi ni mama yake namuongelesha hataki kusikia. Akienda pahali yeye anaenda, ananiachia mtoto. Nikamjaribu arudi shule, yeye akasema yeye haezi rudi shule. Sasa nikamwambia kitu ya maana sasa, ile kitu utafanya ni kuenda utaenda. Kwa sababu sitakuwa nikitusiwa na baba yako pande hii, pande hii na wewe unaingia usiku. Kwa hivyo inaonekana kama ni kampango tuko naye. Mzee wangu ni mkali. Na alikuwa anasema hiyo ni tabia yetu na mtoto amekopi tabia yangu. Yenye huyu kutoka ni mzee hajai niona nayo. Kwa hivyo ikabidi tu aende. Ne akaamua aende na kuenda kwanza ile kitu alifanya makosa sana. Hata hakuniambia akienda. Mimi nilikuja nikapata amebeba nguo, ameacha mtoto. Sasa hawa watoto nimewalea hivyo. Na unaona sasa niko na wawili. Kwa hivyo hasira ingekosa kunipanda.
So umesikia mama yako vizuri.
Umemsikia fiti kabisa. Mamako anasema ya kwamba manze, kitu yenye ulifanya kwanza, makosa ulifanya zaidi ni kupata mtoto ukiwa shule mpaka ikafikia wakati ya kwamba umeachana na shule, kumaanisha hukumaliza shule, si ndio? Umeachana na shule na hapo ndo masomo yako iliishia. Na yeye pia alikuwa na machungu ya kwamba amekuwa kulipia shule hizo miaka zote, na pia alikuwa na pressure ya kwamba bwanake huku amekasirika, wewe pande hii umepatikana na makosa, so kukutetea ikawa ngumu. Unaona, kukutetea ikawa ngumu juu akikutetea bwanake huku atadili naye, si ndivyo shosh?
Ni kweli.
Unaona, so kumaanisha shosh ana ubaya na wewe. In the same place pia ako na ubaya na wewe kwa sababu ulifanya makosa. Unaona? So shosh sioni haja ya kumwekea lawama. Mwenye lawama ni wewe. Kitu ingine, ulitoka bila kuambia shosh mali unaenda. Unaona? Hizi miaka zote shosh hajai kuona. Haya, mtoto wako ndo huyu amekuja kujua sura yako juzi. Your face mtoto wako amejua juzi. Okay. Mimi naweza kuuliza, wewe unajua mama yako ni nani?
Ndio mamangu ni shosh.
Mama yako ni shosh. Umesikia? Mtoto hata kujui. Ndio maana last time tulikuja kwako, tulikutafuta, tukakupatia mtoto wako hadi uongee naye. Ulikuwa unaona mtoto wako anakukataa. Because kitu ulifanya si poa. Hata kama ulienda sijui ukapata ndoa, mbona usikujie mtoto wako nyuma? Ulijua umeacha mtoto nyuma. Ni nini ili happen ndio ukaacha mtoto nyuma?
Singekujia mtoto juu unajua baba angeleta shida. Babangu ni mkali. Juu at first place alikataa nikichukua mtoto. Nilikuwa natoka na yeye ananitafuta, ndio sababu nilitoroka nikaacha mtoto, na nilikuwa najua ako safe na babu na shosh.
Na vile ulisikia kwamba shosh amefukuzwa na babu, hukuchukulia ile reaction ya kuja kuchukua mtoto tena.
Na singekuja kumchukua juu nilikuwa nimepata nimeolewa pali pengine. Sasa nilikuwa naona italeta maneno mingi, babangu akuja anza kuleta shida, Mzee wangu aanze kunisumbua.
Na kwani na huyu mtu mwenye ulioana naye hukumwambia kwamba ulikuwa na mtoto?
Nilimwambia, nilimuelezea.
Sasa mbona usimkujie mtoto umwambie ndio mtoto?
Singekuja juu ya babu, babu angenipigia kelele. Na venye nilitoka bila wao kujua, wangeniletea shida.
So in the same place, in the same case unajua ulifanya makosa. Yeah? In the same case bado unasema walikukosea. Hawakuwa wanakutaka kwa boma. Shosh mwenyewe amejieleza ya kwamba, sijui kama umemuelewa, amejieleza ya kwamba yeye hana shida, ni mzee ndiye alikuwa na shida nawe. Anasema ya kwamba umeharibu maisha yako mapema, ukaamua kunini. So akakwambia kwamba uende uoleke.
Lakini makosa hufanyika. Kama mama unafaa kusupport mtoto wako. Hata kama baba amekataa na amekataa kusikiza maneno. Nani angesimama na mimi? Ni mamangu angesimama na mimi anioneshe the way. Makosa imefanyika. Yeye angesimama na mimi na baba angekubali ama angemsikiza. Unaona?
Okay, nimesema vizuri sana kama umenisikia kijana. Nimesema msichana wangu nilikuwa nampenda na nilikuwa nataka kusimama na yeye. Lakini ni ile kusimama na yeye, na yeye ni kichwa gumu. Saa ile unajaribu kumtetea pande hii na anajua hata kupigwa nishapigwa juu yake. Saa ile najaribu kumtetea na yeye ndio huyu anaingia hata usiku kwa nyumba. Si unaona? Kwa hivyo mimi nilijaribu nikashindwa kumtetea. Kwa sababu sasa ilifika pahali nikaambiwa tutaenda na yeye. Sasa nikaona nilikuwa tu natetea ndoa yangu. Lakini hata kama nilikuwa naitetea, niliambiwa tutoke nje na yeye, tuende na yeye. Sasa nikaona badala mimi nitupe ndoa yangu, niharibu ndoa yangu, si yeye aende, kwa sababu nikijaribu kumwambia kaa vizuri, ndio nikikutetea uonekane umebadilika. Mtoto wangu hakubadilika. Hakubadilika. Na hata kama umejionea saa hii vile ameingia, si hata we umejionea vile ameingia. Juu wewe ndio umeenda kumchukua umulete hapa. Ajui hapa na wewe umeenda kumchukua. Vile ameingia na hajaonana na mama yake, hivyo ndio ingefaa ingie.
Si wewe umejionea? Kwa hivyo hivyo ndio ameishi kuwa. Na siku, hebu muulize, hiyo miaka yote imeisha. Mtoto wa miaka 2 sahi, uliza huyu mjukuu wangu ako na miaka ngapi?
Chelsea kwa miaka ngapi sasa?
13.
Miaka 13.
Ndio maana ndio maana kuna
Miaka 11 hajawahi shikwa na ile nini ya mtoto aseme wacha niende nikaangalie mtoto wangu hata kama mamu atanifukuza. Yes, alisikia tuliachana na baba yake. Kwa nini hajai kuja hata siku moja aniambie mamu nimekuja? Hajawahi kuja. Unasikia miaka 13, kwa hivyo ni miaka 11. Na kama baba yake ni mbaya, Biblia bado inasema huyo ni baba yake, kwa sababu Biblia inasema heshimu baba na mama ndio uishi miaka mingi. Kwa hivyo hata kama baba ni mbaya, hata kama mama ni mbaya, mama ni mama na ataishi kuwa mama, kwa sababu hata saa hii si nimelea mtoto wake, na si saa hii sasa amekuja amepata mtoto ni mkubwa. Kwa hivyo anafaa aniheshimu, kwa sababu hata yeye ako na watoto. Saa hii si nimesikia pahali alienda kuoleka ako na watoto, akifanywa vile yeye ananifanya atafurahia. Kwa hivyo mimi kijana sina shida na yeye na sina ukari. Ni kuongea nimeongea hivyo kwa vile mama anasikiaga uchungu akikosa kuheshimiwa na watoto wake.
Umeelewa mami? So the main point yenye ilituleta hapa, okay, mi ningeomba ya kwamba kabla tuendelee na anything, tusameane na mami. Samea mama yako, mami msamee, mforgive. Kitu ya kwanza mami, you should know, manze hiyo makosa ilipatikana akiwa shule. Unaona, ni makosa na bado alikuwa mtoto mdogo.
Ni kweli.
Another thing, nimeelewa, kuna mahali nimeelewa kitu. Kuna siku ambayo tulimuuliza mtoto wake alizaliwa lini. Yenyewe nimeelewa kweli alimzaa akiwa shule. Juu alisema ya kwamba mtoto wake sio alimzaa, alisema 2020 ilikuwa?
Shule.
Alisema 2013. Na mtoto wa 2013, ulisema 2013, si ndio? Eh? Na mtoto wa 2013 saizi anafaa kuwa na how many? 11 years. Unaona? Anafaa kuwa na 11 years. Na huyu ako na 13 years. Mtoto wa 13 years alizaliwa which 2011. Unaona? So hapo nakuelewa wenyewe, basi ulikuwa mdogo. Kama mi hata unaona kitu ilifanya nimlete kwako. Ni juu ya hiyo mwaka ya nyamba alisema mtoto alizaliwa. Unaona? Chelsea alizaliwa 2011. Yeye akasema mtoto alizaliwa 2013. So hizo ni miaka karibu mbili zimepitana.
Ni kweli.
So hapo ndo hata tulimshuku zaidi. Hapo ndo hata watu walimshuku zaidi wakasema ai hapana, huyu si mtoto wake. Chelsea, hiyo umeelewa mama yako. Umemuelewa vizuri, makosa zi hupatikana. Si hata wewe kuna mahali ushaifanya makosa. Ushaifanya shosh makosa. So hapa hivi tuko hapa kusameheana kabla tuende kwa the main point. Just forgive your mom. Mom, forgive your girl hapa hivi. Pia wewe Chelsea, mforgive mama yako. Kukuacha na hakuacha kwa kupenda kwake. Kulikuwa na sababu, na hizo sababu umezisikia. Umesikia? So ndo tuende kwa, kabla tuende kwa the main point, mimi ningeomba tu msameheane, please. Mwambie anaitwa maneno ya kusameheana hapa hivi, tusameheane na yaishe. Hizo machungu ziko kwa roho ziishe, please. Mami, mimi nitaanza na wewe. Wewe ndo mama yake. Just forgive your girl na yaishe.
Mama Chelsea, nataka kukuambia nakupenda kama mtoto wangu, na nataka kukuambia hata kama ulifanya makosa kwenda na ukaacha mtoto wako, wacha nikuambie nimekusamehe kutoka leo na nimekusamehe kutoka kwa roho yangu ndani, na nikuambie mimi ni mama yako, na nikuambie siku ingine hata pahali umeolewa, si bado uko na watoto, ukienda usiache mtoto wako nyuma, iwe ni msichana ama ni kijana, usiwahi acha mtoto wako nyuma. Mama anakufaga na mtoto wake, na ndio unaona hata saa hii tuliachana na baba yako, bado niko na wajukuu wangu, unaona hivyo, niko nao na yote nimepitia, na hata wewe wakati ulikuwa kwa nyumba ulikuwa unaona vile baba yako alikuwa, na nimevumilia.
Nimevumilia nikavumilia na hawa watoto wako, kama vile uliacha mtoto wako na mimi ningemuacha, hawa watoto wangekuwa wapi? Wangekuwa. Kwa hivyo acha nikuambie, nimekusamehe. Na siku ingine usiwahi rudia kitu kama hiyo, kwa sababu huyu mtoto ananiitaga mama. Mimi hujaribu kumwambia mimi ni shosho yake, ananiita mama. Lakini nataka kushukuru huyu kijana kwa sababu amekutafuta na akakupata na akakulete ndio ushikane na mtoto wako ambaye hata saa hii anasema yeye hakujui, anajua mama ya shosho yake ndio mama yake. Kwa hivyo mimi nataka kusema kijana, nimesamehea mtoto wangu na akae maisha mazuri.
Amen.
Kwa hivyo sina ubaya hata kidogo.
Umesikia? Mama yako amekusamehe. Tisa watano. Hiyo machungu unakuanga nayo kwa roho, hata unaweza kosa kusamea mzae, lakini samea shosh.
Na mimi nacho niseme ni asante mama kwa kunilelea mtoto.
Na ukae vizuri. Okay.
Wacha kwanza ni apologize kwa makosa nilifanya. Najua nilipata mimba nikiwa shule nikakudisappoint. Ulikuwa umejitolea kunilipia school fees, kunisupport na kila kitu, but nikakudisappoint, I know. But nasema pole sana. Najua ilifanyika, hatuwezi rudi nyuma to reverse. Ilifanyika na ikaisha hivyo. So nasema pole sana kwa hiyo makosa nilifanya. Na kusamehe kama mama yangu, mahali niliona umenikosea au kusimama na mimi. Nimesema pole, nimekusamehe. Na nataka kuuliza Chelsea pia apate kunisamea kama mama yake na nikubali tena kama mama yake.
Nimekusamehea na nimekubali kama mamangu.
Okay, thanks a lot. Manzi hata Mungu mali yako amekubali hiyo. So another thing, sasa tuingie kwa the main point. Tumekuita hapa, Ile shosh ndo alikuwa nao watoi. Unaona? Shosh ndo alikuwa nao watoi. Although mwenye tulikuwa tunakujia sana sana hatujampata, tumwambia kwamba turudi kesho. So wewe ndio tunamaliza na wewe hapa. Shosh anataka ya kwamba akabidhi Chelsea, eh? Akabidhi Chelsea kwa mikono yako. Ama shosh, ama acha hata nisiongee shosh. Wewe mueleze issue imetuleta hapa.
Okay. Nilikuwa nataka Mama Chelsea akuje ndio nimpatie sasa mtoto wake.
Yeah.
Kwa sababu mtoto amekuwa mkubwa na ni vizuri kujua ako na mama yake.
So kweli.
Na kwa hivyo na nimwambie mimi sina ubaya. Kwa hivyo sasa ni uniambie utabeba mtoto ama
Unaamua aje?
umeamua aje, ungetaka aje?
Kati ya mtoi akae aendelee kana shosh ama umchukue.
Kati akae kwangu ama akae kwako?
Ama uko na issue gani kwa mtoi kukaa na wewe? Kama kuna kitu uko naye tu kwa roho, sema tu.
Sina kitu kwa roho. Juu hata huo bwana amenioa, nilikuwa nimemwambia niko na mtoto na anaishi na mama yangu. So kitu itafanyika tu ni mam, itabidi nitaenda na mtoto, nitamchukua. Lakini sasa itabidi uongee, mpange, mkae chini na bwanangu, umuongeleshe.
Okay. Okay, hiyo yote nitafanya, lakini kitu ya kwanza ukumbuke huyu bwana mzee, bwana yako hanijui. Kwa hivyo hiyo ni kazi utafanya ya kuniletea bwana yako, ndio niongee na yeye na muendelee kuishi na mtoto wenyu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo Chelsea, nitakupea mama yako, lakini ujue huku ni kwa shosho yako. Ama we unaonaje na wewe? Juu nataka hata wewe roho yako iwe safi, usiende ati ukiwa na roho mbili. Juu wewe ni mjukuu wangu, ukiamua kukaa na mimi nakaa na wewe.
Kutu sawa, at least niende nika experience love ya mama.
Okay.
Niweze kukaa na yeye.
Okay. Asanti. Nimeshukuru, nitakufungua kiroho safi na nimefurahi kwa sababu msichana wangu amerudi. Naye sasa na wewe sasa umepata sasa mapenzi ya mama, si ndio? Uende sasa uka experience hiyo. Sawa sawa. Okay, nawe Nancy, Juu tumeambiwa sasa mama yako atakuwa kesho, usijali. Hata wewe kesho utafurahi vile Chelsea amefurahi.
Tuombe tu Mungu Mama Nancy roho imeingie ya kukubali mtoi na mkubali, but Chelsea sasa unajua watu walikuwa wamewekwa pamoja ni kama matwins. Sasa sijui.
Hivyo ndio nimewalea, sijui sasa kutaendaje.
Sasa but tuombe tu Mungu kila kitu itakuwa sawa. Chelsea. This is your mom. Hata kuja ukae naye hapo. Kuja ukae na mama yako hapo. This is your mom. Na mpende tu, ona usimwekee grudge. Tumesema hapa ni watu tumesameana. Usimwekee grudge. Mama yako ni mama yako. Mama yako ni mama yako. Kaa na yeye fiti. Nancy, usijali, usijihurumie.
Bado niko na wewe.
Bado uko na shosh.
Bado niko na wewe. Si ndio?
Bado uko na shosh. Tungesema ya kwamba uende ukae na mamake Chelsea, lakini unasikia kuna bwanake huko na bado kuna watu wengine huko. So bado inaweza leta shida. So wacha guys, tulikuwa tumekuja hapa hivi ni kwa mamake Nancy. Tulikuwa tumekuja hapa hivi kuweza kuongea kuhusu aweze kukubali mtoto wake abaki na yeye, ama pia kama bado ingeshindikana bado shosh ako hapa. Shosh, hata ikishindikana bado uko hapa na bado utakaa na mtoto, utakaa na mtoi.
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
But tuombe Mwenyezi Mungu manze Mama Nancy roho yake iweze kufunguka, aweze kukubali mtoto, aweze kukubali mtoto.
Mtoto.
So guys manze, tulikuwa nadhani hii issue tutamaliza leo, but bado itabidi bado kesho nimesafiri kuja huku tuweze kuona itakuwa aje.
Ni ukweli.
So shosh, bado nitaenda na Nancy kwa sababu ya bado security. Nitaenda na Nancy na nitakuja naye kesho. Then Nancy nitakuja naye kesho.
Sawa sawa.
Nitakupitia hapo kwako ili tuweze kukuja pamoja, tuweze kusikiza mamake Nancy.
Okay.
Na if there is anything pia bado utatueleza tu kama kuna issue yoyote, utatueleza.
Ni ukweli. Okay.
Kitu itafanya ni tuweze kuomba zaidi Mama Nancy roho yake iweze kufunguka ili aweze kukubali mtoto wake.
Ni ukweli.
Yeah, so guys manze, in the meantime manze, kama huja subscribe, remember to subscribe, comment yako muhimu, comment yako isikuwe mbaya. Tuma tu comment yenye inaweza saidia. Yeah. Remember to subscribe. Subscribe ni kitu kingine ya maana. Yeah, as you can see hapa leo ilikuwa siku ya furaha, leo ilikuwa siku ya kusameheana. Nashukuru Mungu sana kwa hii siku. As you can see hapa kuna family imekuwa pamoja. Bado tunashukuru God kwa hiyo juu si rahisi. Vile mmesikia manzee Nancy, kila kitu inafanyikanga na sababu. As you can see kitu ilifanyika kwako, tuseme tu ni okay, haikuwa poa, but kwa njia nyingine kuna venye imekusaidia. Si ndio? Kwa njia nyingine pia kuna venye imekufunza, unaona? At least sasa unajua kitu inafanyika kwa life. At least sasa unajua kuna vitu fulani zikikufanyikia vile unaweza zihandle. Unacheki? Tuzi vile unaweza zichangamkia. So sijui utaambia nini watu.
Mimi kenye naweza waambia ni asante kwa support, mimi nawapenda sana. Although mom leo hajakam, tutakuwa tu na patience tumuongoje, tusikie venye ata decide juu decision yake.
Na vile ata decide usijali. Sawa? Shosha yako.
Juu vile tu ata decide decision yake, si hatuwezi mchange. So mi nahope itakuwa tu poa.
Yeah.
Na nafurahia vile Chelsea ameitikia auntie. Hiyo ni kitu poa. Hiyo tu.
Yeah, so guys manze nimesikia Nancy, Chelsea ako hapo hivi ako na furaha mingi hadi. Chelsea utaongea kweli? Uko sawa? Chelsea ako fiti, Chelsea amefika paradise. So guys manze, remember to subscribe, please subscribe in. Subscribe. Hiyo ndio tunaweza waambia tu. Hiyo ndio zawadi tunaweza patiana hapa kwa hii channel kwa Team Dangulo. Just subscribe tuweze kusonga mbele. Hatuitishi mambo mengi. Just kusubscribe, tukufinya tu subscribe button na ni hiyo tu. So cameraman, fanya ile kitu.